Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Shilole pamoja na mwanaume wake mpya ambapo kwa sasa hivi kiukweli wana enjoy, wanafurahi, life is too good kwao. Wana enjoy, wanafurahi, maisha ni mazuri kweli kweli kwao. Naona bwana, na hapa bwana kuna hizi video ambazo zinaonyesha bwana Shilole akiwa na huyu jamaa yake, na hapo yakaja akasema kwamba mwenzenu huku aibu ndo napata mimi. Anasema he, shogangu naye kwa kupenda vitoto. Huyu akaja akasema kwamba gurudumu linasongeshwa sasa. Huyu akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba wanawake wa namna hii mara nyingi ni wavivu kumwandaa mwanaume. Fikiria wanataka vivulana kwamba kifikra anasema kwamba wanawake wa namna hii mara nyingi ni wavivu kumwandaa mwanaume kifikra, wanataka vivulana ili kuvi control na kuvituma chochote anachotaka. Mwanaume anayejitambua, mtu mzima, hawezi kukubali upuuzi kama huo. Okay. Yakaja akasema kwamba heri Mr. Manguruwe angemuoa tu. Yakaja akasema kwamba mi wivu tu kwa shishi wangu huyu sasa ndio shemeji na ngai. Yakaja akasema kwamba bro, ishi naye kwa akili, ni hayo tu. Ishi naye kwa akili sana huyo mwanamke, ni hayo tu. Yakaja akasema kwamba ila wapishi kwa vitoto jamani, kwa sababu watu wanasema kiangalia Aisha Buheti ana kitoto, angalia Shilole ana kitoto. Kwa hiyo yakaja akasema kwamba hili naro ni kubwa zima na vitoto vya kutongoza watoto wake. Hili naro kubwa zima na vitoto vya kutongoza watoto wake. Yakaja akasema watoto wa mwaka 2000 wanataka mababu na mashangazi, kwamba watoto wa mwaka 2000 wanataka mababu na mashangazi wanataka watoto wa mwaka 2000. Yakaja akasema kwamba hasa binti zake watachukua wapi jamani? Yakaja akasema kwamba mpaka aje kujistiri chini kutakuwa kama kwamba mpaka aje kujistiri chini kutakuwa kama visinia vyake vya makande. Anasemaje huyo? Anasema kwamba ndo maana anasafirisha watoto kwamba ndo maana anasafirisha watoto wakasome nje. Anasema sema kaka asijiachie sana. Yakaja sasa kwamba huyu dogo amemaliza chuo kweli ka, anasema this is a shame. Yakaja sasa kwamba wiki ijayo tutasikia na yeye kabebewa. Yakaja akasema kwamba du, kikubwa moto, kwa sababu kwamba hawa vijana hawajitambui, hili daradara naro ni kiboko. Yakaja akasema kwamba yeye ndiyo anabusu mkono wa bwana ka. Mwingine pia akaja akasema kwamba mchungaji Hananja alishaongea kuwa mwanamke atifote ndio anasikia ladha ya mapenzi. Sasa akiwa na mzee mwenzie gari haliwaki, anataka vibenten, damu inachemka, vinachochea kuni kisawasawa. Ndio maana unaona mama misosi anadili na manyoka tu ili wawashe gari kisawasawa. So huyu hapa anasema mchungaji Hananja alishawahi kusema kwamba mwanamke miaka 40 ndo anakuwa anasikia radha ya mapenzi. So ndio maana wanawake sasa katika hiyo age wanataka vijana wadogo ambao wanachochea moto kweli kweli. Yakaja akasema kashalewa kwa sababu kwamba kisi la mkaka nimelisikia. Yakaja akasema kwamba sasa ataacha kudeti vibenteni tena wakati wakubwa wenzake washaoa jamani. Yakaja akasema mimi Romi naumia sana moyo. Yakaja akasema kwamba huyu naye hachoke na hivyo vitoto. Kasa kwamba hasa kama mtu ndo masharti ya kiringeni kwake ndo asifike kisa mtamsema vibaya. Huyu akaja akasema kwamba umeona sasa kwamba mshangazi wetu jamani, kasa kwamba sasa ndoa mtatutangazia lini ili baadaye tuje kuchanga baada ya miaka utufukuze. Yakaja akasema kwamba shangazi mlezi huyo katika ubora wake.
Yakaja akasema kwamba na wewe si utafutage cha kwako bwana, gari bovu linavutwa na gari zima bwana we. Yakaja akasema kwamba huyu angekuwa mkulima kabinti kwamba huyu angelikuwa mkulima kwa binti yake, anasema ndo ingelikuwa poa. Sasa dada anaenda kubemendwa kaka wa watu kwamba da anaenda kubemendwa kaka wa watu. Yakaja akasema kwamba gukaka guzuri hivi alafu anataka kulelewa hovyo kabisa. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba vijana sasa tuandamane, maana tunabakwa sana sasa hivi na majishangazi. Yakaja sasa kwamba angepatikana mtu kama Harmonize wa kumkaza huyu, wa kwamba wa kumkaza yeye. Haya bwana, na watoto wake ndo ataacha hii tabia ya kubemenda watoto wa wenzie. Anasema si tunaona sasa hivi mtu mzima mwenzie alivyotulia baada ya lile tukio la Harmonize. Yakaja akasema shangazi anawanyanyasa vijana wadogo vitoto kwamba kitoto hakina hata ndevu jamani. Yakaja akasema huyu shangazi atawamaliza vijana wenye tamaa, sheria itungwe. Yakaja akasema pia kwamba anawaua hawa sio bure. Yakaja akasema pia kwamba shangazi mlezi kwenye ubora wake. Yakaja akasema kumekucha, likiisha la Isha Buhet linakuja la Shilole. Yakaja akasema kwamba da, siku ya mwisho ni majonzi kwa kweli. Yakaja akasema makubwa haya, wacha tuone. Kwa sababu kwamba ngoja siku wawagongea watoto zenu akili ndo zitawakaa sawa. Yakaja akasema Shishi sasa hivi amekuwa kama sabuni ya zoazoa.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.